Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in. Nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa ba'd. Inafahamika kwamba katika maneno ambayo watu wanayazungumza, yapo maneno ambayo yanafadhilishwa na maneno ambayo hayafadhilishwi, na kuna maneno ambayo yanapendwa na watu wengi kuyarejea rejea, lakini pia watu wanakuwa wakijisikia fahari sana kuyarejea hayo maneno. Na maneno yanapozungumzwa, yanapokuwa ni ya mtu mtukufu, basi huwa yana utukufu kwa atakayeyazungumza. Yani mathalan, rais akizungumza maneno akaja yakawa yamefahamika, basi na watu wengine ambao sio wako chini ya cheo cha rais huwa wanajisikia fahari kuyazungumza yale maneno, fahari. Lakini pamoja na yote hayo, hakuna maneno yatakayokuwa matukufu kama maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni matukufu kuliko maneno yote yale. Na atakaye kuwa anayazungumza maneno haya kwa kuyasoma, basi atakuwa ni bora kuliko mwingine asiyekuwa anayasoma haya maneno. Lakini atakaye yahifadhi haya maneno atakuwa ni bora zaidi kuliko yule ambaye hajayahifadhi haya maneno, maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi inapokelewa na Imam Bukhari anasema kwamba khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, bora wenu ni yule ambaye amejifunza Qur'ani na akaifundisha. Kuonesha kwamba mbora wa watu ni yule anayejifunza maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndio bora, lakini akawa ni mwenye kuyafundisha haya maneno. Na hili jambo likawa limepangiwa malipo makubwa sana kwa yule ambaye atakayelifanya, yani atakayesoma Qur'ani na akaihifadhi. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mathalu alladhi yaqra'u alqur'ana wa huwa hafidhun lahu ma'a safarati alkiram albarara, yule mtu ambaye ataisoma Qur'ani na akawa ameihifadhi hii Qur'ani, basi huyu malipo yake au daraja lake litakuwa daraja sawa na wale malaika, au katika maana nyingine daraja la mitume, ma'a safarati kiramil barara, ambao ni mitume ambao wameibeba hii Qur'an, mitume watukufu wakarimu au malaika ambao daraja lao lipo karibu na daraja la Allah Subhanahu wa Ta'ala, yani wamekaribiana katika manzila zao, manzila ya Allah, alafu baada ya hapo inafuatia manzila ya hawa ambao wamehifadhi haya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hawa watu watakuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika malipo yao, watu ambao wamehifadhi Qur'an. Aya inasema, hadithi inasema mathalu alladhi yaqra'u al-Qur'ana wa huwa hafidhun lahu ma'a as-safarati al-kiram al-barara. Kisha akasema, akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa mathalu alladhi yaqra'u wa huwa yata'ahadu wa huwa alayhi shadidun falahu ajran. Hapa akawa anazungumziwa mtu ambaye kwake Qur'ani ni nzito, inampa tabu. Kila mtu ana namna ambavyo Qur'ani ni nyepesi kwake, pamoja na kwamba Qur'ani katika asili ni nyepesi, Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, hakika sisi tumeifanya Qur'ani kuwa nyepesi kwa lengo la ukumbusho, ili watu waweze kukumbushana kupitia Qur'ani. Fahal min muddakir, yani fahal min mutta'idh, je, yupo anayewaidhika na hii Qur'an? Kwa Qur'an ni nyepesi, na wepesi wa Qur'an hasa unakuja pale utakapoelewa kwamba Qur'an ni maneno mazito sana, mazito sana, kwa sababu ni maneno ya kitu kizito, yani ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maneno yake ni maneno mazito na ni matukufu kama ulivyokuwa utukufu wake. Kwa hiyo mwanadamu anapopewa uwezo wa kuyahifadhi haya maneno ya Allah, bila shaka amefanyiwa wepesi wa hali ya juu. Kama Allah asingeyatia wepesi maneno haya ya Qur'an, asingeyatia wepesi, basi hakuna ambaye angeweza kuyahifadhi kutokamana na uzito wake na utukufu wake, kama ulivyokuwa utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah akayafanya haya maneno kuwa mepesi, yakaweza kuhifadhiwa na wanadamu ili waweze kuwaidhiana haya maneno. Hivyo basi hii Qur'an ni nyepesi, lakini kila mmoja ana namna ambavyo anapata wepesi kwenye hii Qur'an. Yupi ambaye anapata tabu katika kuhifadhi hii Qur'an? Huyu naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amebainisha kwamba huyu atapata malipo mara mbili, atapata malipo mara mbili. Akasema wa mathalu alladhi yaqra'u wa huwa yata'ahaduhu, mfano wa yule ambaye anaisoma hii Qur'an na anajizoesha, yani anaikariri kariri, kwa sababu inamporonyoka mara kwa mara, kila kihifadhi inatoka, kila kihifadhi inatoka. Kwa hiyo anajitahidi kuirejea rejea mara kwa mara. Wa huwa yataahadu wa huwa alayhi shadidun, tena hii Qur'ani kwake yeye ni mzito, inampa tabu. Falahu ajran, huyu atapata malipo mara mbili. Malipo ya kwanza ni ya kuisoma hii Qur'an, na malipo ya pili ni ya ile tabu anayoipata. Kwa hiyo huyu atakuwa na daraja la pili katika malipo baada ya yule wa kwanza ambaye yeye yupo katika daraja la kwanza la juu, ma'a safrati alkirami albarara. Kwa hiyo na yeye atajitahidi kufikia daraja la yule wa kwanza ambaye yeye yupo karibu katika malipo, yupo karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii Qur'ani kuonyesha utukufu wake, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amejalia kuwa kila herufi ambayo mtu anaisoma basi anazingatiwa kwamba amefanya wema kamili, yani amefanya wema kamili. Herufi moja tu kwenye Qur'an anakuwa amefanya wema kamili. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imepokelewa na Imam Abu Daud na Tirmidhi na wengineo, anasema kwamba man qaraa harfan min kitabillah falahu hasana, man qaraa harfan min kitabillahi falahu hasana, yule atakayesoma herufi moja katika kitabu cha Allah, herufi moja, basi huyu analo jema kamili. Kisha akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wal hasanatu bi'ashri amthaliha, na malipo ya wema mmoja ni sawa na mtu aliyefanya wema 10. Kwa maana kwamba wewe ukisoma herufi moja umekuwa umefanya wema mmoja. Huu wema mmoja Allah anakuongezea zaidi, unakuwa ni kama vile umefanya wema 10. Wema 10. Hiyo ni herufi moja. Na hii inaendana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yule ambaye atakuja na jambo na jema moja basi ana malipo mara 10 mfano wake.
Ana malipo mara 10 mfano wake. Kwa hiyo ibada zote zikawa zinalipwa hivyo, ikiwemo mtu anayesoma herufi moja katika Qur'an. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kufafanua ili watu waelewe zaidi, aliposema kwamba man qaraa harfan min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha, akasema la aqulu alif lam mim harf walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Yani sikusudii kwa kusema herufi ni neno, yani maana makusudio ya herufi kwamba ni neno la, kwa sababu katika Kiarabu neno harf hutamkwa na wakati mwingine hukusudiwa neno moja, na wakati mwingine hutamkwa harf inakusudiwa na sentence jumla, yani tupe herufi moja, yani maana yake inakusudiwa jumla, sentence kamili. Kwa hiyo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabainisha wazi kwamba hakusudii neno wala sentence katika Qur'ani, isipokuwa anakusudia herufi kama herufi. Akasema la aqulu alif lam mim harf, yani sikusudii neno zima kwamba ndio herufi, bali nakusudia alifun harfun wa mimun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Kwa hiyo mtu akisoma kwenye Qur'ani akasema alif lam mim, hapo anakuwa amesoma herufi ngapi? Tatu. Kwa hiyo amefanya mema mangapi? Matatu, si ndivyo? Hivyo atalipwa sawa na mema mangapi? 30. Haya ni malipo ya Qur'an, kuonesha malipo makubwa ambayo mtu anayapata katika hii Qur'ani ambayo anaisoma. Lakini haya malipo ya Qur'ani haishi hapa, bali madaraja ya pepo ambayo mtu ataingia peponi na ataishia katika daraja kutokana na kile alichokihifadhi katika Qur'an. Na hii inaashiria kwamba pepo zimepangiliwa madaraja kwa mpangilio wa aya za Qur'an, kwa mpangilio wa aya za Qur'an. Kwa yule atakayekuwa amehifadhi sehemu kubwa ya Qur'an, daraja lake la pepo litakuwa juu kulingana na kiasi cha aya alichohifadhi. Ikaja katika hadithi ambayo imepokewa na Tirmidhi na Baihaqi na amesahihisha Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yuqalu li sahibi alquran, ataambiwa mtu ambaye amehifadhi Qur'an, lakini pia alikuwa akiisoma, alikuwa akielewa, akiifanyia kazi, kwa sababu Qur'an imeteremshwa kwa malengo matatu. Lengo la kwanza ni tadabbur, ni qiraatu, kuisoma hii Qur'an. Lakini lengo la pili ni kuihifadhi. Lengo la tatu ni kuhifadhi, ya kwanza ni kuisoma, kisha kuihifadhi na kutadabbar, kisha kuifanyia kazi. Kuisoma na kuhifadhi, kutadabbar na kuifanyia kazi. Kwa hiyo mtu hawezi kuitwa sahibu al-Qur'ani mpaka awe na hizo sifa kwenye hiyo Qur'ani. Ni msomaji, lakini pia kama ana uwezo kuhifadhi akawa ameihifadhi Qur'ani kwa kiwango chake na akazingatia yaliyomo ndani ya Qur'ani, kisha akafanyia kazi, huyu anakuwa ni sahibu al-Qur'an. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yuqalu li sahibi al-Qur'an, siku ya Kiyama ataambiwa huyo mtu wa Qur'ani atakapokuwa anaingia peponi, anaambiwa hivyo kwamba iqra warqa. Katika riwaya nyingine iqra wartaq warattil kama kunta turattil fi dunya, Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu atakapokuwa anaingia peponi sasa anatakiwa apandishwe. Ni kama vile wewe unaingia kwenye jengo gorofa, labda ni jengo la gorofa unaingia sasa, kuna sehemu inakuhusu, kwa hiyo unapandishwa, unaambiwa panda lifti nenda namba 9, maana kule ndo kuna kuhusu wewe, kule ndo kuna kuhusu wewe. Kwa hiyo na wewe utakapokuwa unaingia peponi utaambiwa sasa unatakiwa upande madaraja kulingana na kile ulichokihifadhi kwa Qur'an. Ndipo utakapoambiwa iqra wartaq au iqra warqa warattil kama kunta turattil fi dunya, na isome kwa utaratibu, kwa utulivu, kwa tartil, usikimbize. Kama kunta turattil fi dunya, kama vile ilikuwa ukisoma duniani. Fa inna manzilataka inda akhiri ayatin taqra'uha, hakika manzila yako, daraja lako la pepo wewe litaishia pale mwisho wa aya utakayoisoma. Hii ikaonyesha umuhimu na ulazima wa mtu kujilazimisha kuihifadhi Qur'an hii. Na kama tulivyoona kwamba hii Qur'an kila mmoja anaweza akaihifadhi, kila mtu anaweza akaihifadhi, kwa sababu masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'an hii imewaijia wakiwa ni watu wazima, wakiwa ni watu wana familia, wakiwa ni watu wana majukumu, tena familia kubwa. Waarabu walikuwa wanaoa wake wengi kabla Uislamu hujaja. Umekuta Waarabu, yani Uislamu ulipokuja umekuta Waarabu wanaoa wanawake zaidi hata watano sita, si ndio? Walikuwa wanaoa wanawake wengi. Ilipokuja dini ya Uislamu ndio ikapunguza idadi, kwamba watu wasioe wanawake wengi, punguze. Sawa? Mwisho wao wangapi? Wanne. Basi. Lakini walikuwa wanaona, lakini hii ni ishara kwamba walikuwa na majukumu makubwa. Walikuwa na majukumu makubwa ya kifamilia, lakini walikuwa wanatafuta riziki na walikuwa na umri. Hii Qur'ani imewaijia wakiwa katika hali hizo. Kwa hiyo haiwezi kuwa hoja kwa mtu kwamba kwa sababu ana umri hawezi kuhifadhi Qur'an. Hapo atakuwa yeye anajinyima kheri, lakini anaweza, akiamua kufanya anaweza. Mbona watu wazima wanahifadhi mambo mengine mengine ambayo sio Qur'an? Mtu katika maisha yake anahifadhi tu mpaka anaingia kaburini, si ndivyo inavyokuwa? Anakuwa anahifadhi mambo mengi. Anaweza kaanza kukuelezea hapa mtu mambo ambayo kaishayaona jana, akaanza kukutajia hivi na hivi na hivi, si au si hapo kichwani, si amehifadhi huyu? Ndio amehifadhi. Kwa kama ambavyo unavyoweza kuhifadhi vitu vingine, basi Qur'ani kuihifadhi ni mimbabi aula, kwa sababu Allah ameifanya kuwa nyepesi. Bali Qur'ani ni nyepesi kuliko vitu vingine vyote. Vitu vingine vyote Allah ameisimamia Qur'ani hii kwa kuifanya hiyo nyepesi ili watu waweze kukumbushana. Kwa hiyo kama masahaba Qur'ani hii iliwakuta wakiwa katika hali hiyo na waliihifadhi. Na nyinyi mnajua kwamba hawa masahaba Qur'ani imewakuta wakiwa ni watu ambao hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo ina maana sio kama sisi ambao unaweza ukakaa hapo ukaanza kutazama kwenye msahafu ukaanza kujisomea mwenyewe kwa sababu unajua kusoma. Wao walikuwa hawezi kusoma. Kwa hiyo walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanahifadhi. Sawa? Walikuwa wanahifadhi. Allah anasema walaqad ba'athna, inasemaje aya? Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, la la la, walaqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Walaqad ba'athna fi aya inasemaje? Nimesahau kidogo.
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
La, sio hiyo. Almuhimu nilikuwa nakusudia kusoma aya ambayo imewataja Waarabu kama ummiyin. Kama ummiyin kwa maana kwamba Ni watu wasiojua kusoma wala kufanyaje wala kuandika.
Wama kunta tatlu min qablihi min kitabin
Wama kunta tatlu,
wala takhutuhu biyaminika idhan lartaba al-mubtilun.
naam.
Hiyo si ndio?
Kuna aya ambayo inawataja kama Waarabu kama ummiyin, kwamba Allah amewapa.
Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina
Aywa, jazakallahu khair. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye aliyetuma kwa ummiyin. Ummiyin maana yake ni watu ambao hawajui kusoma wala kufanyaje wala kuandika. Yatlu alaihim ayati, anawasomea aya zake. Wayuzakihim wayuallimuhum alkitaba walhikma, na anawatakasa na anafundisha hichi kitabu yani Qur'an, walhikma, na anawafundisha hikma yani hadithi, maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nao walihifadhi hii Qur'ani Waarabu pamoja na hali waliokuwa nayo. Sasa itakuwaje sisi tunajua kusoma, si ndivyo eh? Mtu akitoa msahafu hapo anaweza akafunuliwa sehemu yote akaisoma. Anasubiri nini huyu mtu? Atakuwa anajinyima kheri. Allah anasema na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, yule ambaye matendo yatakuwa mazito kwake kuyafanya akawa anayaonea uzito, yanamchelewesha kufanya kheri, basi nasaba yake haiwezi kumsaidia ikamuwaisha kumfikisha katika daraja la juu. Haiwezi kumsaidia. Lazima wewe mwenyewe upambane. Usitumie nafasi ukahisi kwamba itakusaidia mbele ya Allah, nafasi uliyokuwa nayo, la, haitakusaidia. Kitakachokusaidia ni nini? Ni matendo yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia watoto wake, kina Fatima, akimwambia ami yake Abbas, akamwambia mfano kama mwanae Fatima, anaambia ya Fatima bintu Rasulillah, salini ma shi't, salini ma shi't, la ughni anki min Allahi shay'a, la ughni anki min Allahi shay'a. Anamwambia mwanae, ewe Fatima mtoto wa Mtume, niombe kile unachotaka nikupe katika mambo nilionayo, katika vitu vya dunia. La ughni anki min Allahi shay'a, mimi wewe sina msaada kwako wewe kwa kukusaidia chochote kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima upambane na mwenyewe, lazima upambane, lazima upambane mwenyewe, utafute akhira mwenyewe. Kwa hiyo ikiwa watoto wa Mtume hawanufaiki na Mtume wala ami zake kwa kule kuwa kwao karibu na Mtume, yale hayawanufaishi kuwafanya wawe na madaraja ya juu kama ya Mtume mpaka wafanye. Sasa itakuwaje mimi na wewe? Lazima tufanye. Usitosheke kwamba fulani anafanya. Jifanyie wewe. Katika swala la kutafuta pepo huwa hakuna kuachiana, kila mtu anafanya, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuhimiza sisi akasema watu washindane, fastabiqul khairat, ikimbilieni mambo ya khairi, au wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, watu washindane katika kutafuta pepo, washindane, hachiwi mtu, usimwachie mtu. Na ndio maana zikaja hadithi nyingi zinaonyesha kushindana, kama vile kushindana kutoa adhana, mtu akawahi, au kushindana kuwahi kuswali safu ya mbele. Hakuna mwenye haki ya kuswali kwamba yeye nafasi yake ni ya mbele tu, kwamba akija na kutoa, la la la, kushakaa umekaa. Alhaqu liman sabaq, itakuwa haki ni ya yule aliyefanyaje, aliyowahi, lowahi. Kwa hiyo mambo ya pepo ni kuwa hayako, sio kuachiana kwamba wewe basi kasome dini, la la, na wewe kasome, kwamba wewe hifadhi na wewe hifadhi. Kila mtu anapambana kwa kadiri ya nini, ya uwezo wake, na kila mtu atalipwa kutokana na yale aliyoyafanya. Mara nyingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala anataja malipo kwenye Qur'an na anasema kwamba haya ni malipo kutokamana na haya walioyafanya. Alipokuwa akiwazungumzia wale watu ambao wanaamka usiku kuswali, akasema Tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaan bima kanu ya'malun. Si ndivyo eh? Jazaan bima kanu ya'malun. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anazungumzia mtu gani hapa? Anaamka usiku, tatajafa junubuhum 'anil madaji, yani mbavu zao zinaachana na nini? Na vitanda. Anaacha ladha, anaenda kwenye ladha. Wanachuoni wanasema miongoni mwao ni Imam Sa'd anasema la tutlabu ladha billadha, la tutlabu raha birraha, yani haitafutwi raha kwa raha, bali inatafutwa raha kwa kuacha raha. Ukitaka raha, acha raha, upate nini? Upate raha. Kwa hiyo mtu anaacha raha ya usingizi, anatafuta raha ya nini? Raha ya akhira. Hii ikiwa inaashiria kipindi hawa watu wanaamka kutoka vitandani walikuwa wanauhitajia wa usingizi, bado nafsi zao zinatamani kulala, lakini wanaacha kwa sababu wanakitaka kingine. Wanaacha ile raha ya usingizi ili wapate raha nyingine ya wapi? Ya malipo ya akhira. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hivyo, raha haitafuti kwa raha. Hata mtu anapokuwa anatafuta maisha ya dunia anatafuta kwa raha. Oneni wanaosoma ili waje wapate kazi nzuri, na kadri inapokuwa kazi na malipo mazuri zaidi, basi hata usomaji wake pia unakuwa ni wa taabu zaidi, si ndivyo inapokuwa duniani hapa? Yani lazima mtu ahangaike kweli kweli. Kisikia engineer fulani fulani, engineer fulani fulani, ni mtu ambaye kipato chake ni kizuri, si ndivyo? Hebu angalia masomo yake, yanawezekana kirahisi ya hawa maengineer? Inawezekana ni magumu, watu wanayakimbia. Kwa hiyo lazima aache raha huyo mtu ili apate nini? Imam Shafi anasema man talaba al-ula sahira al-layali, si ndio? Mwenye kutaka kuwa na cheo cha juu lazima akeshe usiku, ina maana anaacha raha ya kulala, si ndivyo hivyo? Aiywa. Anaendelea anasema man rama al-huda, man rama al-ilma au man rama al-huda min ghairi kaddin adaa al-umra fi talabi al-muhali. Wa man rama al-ilma min ghairi kaddin, hapa alikuwa anazungumzia elimu. Kwa hiyo mtu atakayekuwa anakusudia kupata ilmu bila ya kupata taabu, yani haitaki taabu, basi anasema adaa al-umra fi talabi al-muhali, huyo mtu atakuwa anapoteza umri wake katika kutafuta kisichowezekana kupatikana. Yani huwezi kutafuta elimu kwa raha. Elimu ni kitu kitukufu ambacho kitakunyanyua wewe baadaye, hata kama ni cha dunia kitakunyanyua baadaye. Kulingana na elimu yako utakuwa na pesa, maisha mazuri kwa sababu ya elimu kidunia hapa tunazungumza. Lakini pia akhira min babi aula, kwa sababu Allah ameahidi kuwanyanyua watu wenye ilmu. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Kwa haiwezekani mtu kunyanyuliwa hivi hivi, lazima apambane, aache raha. Ukija katika mambo ya dunia, angalia kitu ambacho kina thamani zaidi duniani. Hivi ni madini gani yana thamani zaidi duniani? Madini gani? Ni madini gani yana thamani zaidi duniani hapa? Ajibu ya shabab. Jibuni, si mnajua madini nyewe. Ni madini gani yana thamani zaidi duniani hapa? Nani hamjui madini? Almasi. Almasi na dhahabu kipi kina thamani? Almasi eh? Angalia utafutaji wa madini. Ni mwepesi. Sawa, ni mwepesi. Si mwepesi. Watu wanahatarisha maisha yao kupata haya madini. Ina maana wanaacha raha. Kipindi nyinyi mnaenda kulala, wao hawalali. Kipindi mnapumzika, wao hawapumziki. Wanatafuta kile kitu ambacho wakikipata sasa ndio wanapata nini? Raha kubwa zaidi. Kwa hiyo lazima uache raha. Allah anazungumzia hawa watu, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tamaa, wanamwomba Mola wao katika hali ya kuogopa adhabu na kutamani pepo. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, katika ile ambayo tunawaruzuku wanatoa. Fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, nafsi hazijui kile ambacho kimetunzwa na kimefichwa kwa ajili yao, min qurrati a'yun, katika mambo ambayo yatakuwa ni kitulizo cha macho siku ya Kiyama.
Kimefichwa, kimetunzwa, yani kwa ajili ya hawa watu ambao wanaacha raha za duniani kwa ajili ya kutafuta raha za wapi? Za akhira. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawa ameelezea akasema katika hadithul Qudus kwamba Allah anasema, Mtume anasema, anakhabarisha kunako yale ambayo ameyapokea kwa Mola wake kwamba Allah anasema a'dadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, kwamba nimewaandalia waja wangu wema ambao miongoni mwao ni hawa. Hapa aliposema fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun, yamefichwa kwa katika vile vitulizo vya macho, yamefichwa, hakuna anayejua. Ndio Mtume akasema katika ile hadithi Allah anasema a'dadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at, nimewaandalia waja wangu wema vitu vizuri sana ambavyo hakuna jicho limewahi kuviona, wala hakuna sikio limewahi kuvisikia, wala hakuna hata fikra mtu imempitikia akajua kwamba kuna nini kule kumeandaliwa nini, hamna. Kwa hiyo Allah ndo ameviandaa hivyo. Fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun, ni malipo kutokamana na yale waliokuwa wanafanyaje, wanayafanya. Ina maana usipofanya unapewa, hupewi. Kwa hiyo tumezungumzia ubora wa Qur'an na tukazungumzia umuhimu wa mtu kuisoma Qur'ani na kuihifadhi na kuielewa na kufanyia tadabbur ili aje apate haya malipo. Lakini Qur'ani bado ina faida nyingi sana katika haya maisha kwa mtu ambaye ataifanyia tadabbur. Na kama mlivyoona jana tulizungumzia masuala ya ruqya, tukaona kwamba Qur'ani ina nafasi kubwa katika hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura As-Sad, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab, kwamba hii Qur'ani ni kitabu ambacho tumekiteremsha kwako ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena kina baraka. Lengo lake nini? Liyadabbaru ayatihi, ili watu waweze kuzizingatia aya zake. Qur'ani inaposomwa basi jitahidi kuelewa inakusudia nini, ndio malengo yake. Liyadabbaru ayati waliyatadhakkara ulul albab, na waweze kukumbukika na kuwaidhika kupitia Qur'ani wale wenye akili. Kuna maelezo marefu ambayo ameeleza Imam Sadi katika tafsiri yake, lakini kwa ujumla wa mwishoni wa maneno ambayo kayaeleza anasema kwamba hii aya ilipomalizia Allah akasema waliyatadhakkara ulul albab. Hii Qur'ani imeteremshwa ili watu waizingatie na waweze kukumbuka, lakini Allah akasema ulul albab, waliyatadhakkara ulul albab, waweze kuwaidhika na hii Qur'ani ulul albab, yani wenye akili. Kwa hiyo akasema Imam Saad rahimahullah ta'ala kwamba kwa kadri ya akili ya mtu ndivyo atakavyowaidhika na Qur'ani. Kwa hiyo utaipima akili yako kupitia namna gani Qur'ani inakuwaidhi, namna gani wewe unakimbilia, una pupa ya kuwaidhika na Qur'ani na kuzingatia yaliyomo katika Qur'ani. Ukiona mtu anasoma Qur'ani tu hawaidhiki, basi hiyo ndio akili yake. Ni akili yake haiko tayari kushughulika na kuwaidhika na Qur'ani. Hiyo ndio akili. Yaani hicho ndio kiwango chake cha akili. Kwa hiyo kwa kadri ambavyo mtu atajitahidi kuwaidhika na Qur'ani, akazingatia zile maana zake na akawaidhika nayo, hicho ndicho kiwango cha akili ambacho mtu huyo anacho. Kwa hiyo mtu mwenyewe ndiye anakuwa hakimu wa nafsi yake. Hivyo naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kupitia hii Qur'an na atujalie kuwa ni wale ambao wanaisoma nyakati za mchana na nyakati za usiku. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie Qur'an iwe ni ponyo katika maradhi ya miili yetu, maradhi ya hisi na maradhi ya kimaana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawm al-qiyama shafi'an li ashabi, someni Qur'ani hii, hakika hii Qur'ani siku ya Kiyama itakuja kuwatetea, kuombea msamaha wale waliokuwa wanaisoma hii Qur'an.
Kuombea msamaha, kipindi ambacho mtu anahitajia zaidi msamaha, anatafuta fursa hata kidogo ambayo itampunguzia mzigo wa madhambi. Kipindi hicho cha siku gani? Siku ya Kiyama, siku ambayo Allah anasema yawma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nu yughni. Siku hiyo ni siku nzito sana. Wakati huo sasa inakuja Qur'an inakufanyia shafaa. Imekuja katika hadithi kwamba itakuwa inaongozwa na sura mbili, Al-Baqara na Al Imran, kuja kukufanyia wewe shafaa, kukuombea. Kama ulikuwa umeandikiwa kuingia motoni, basi Allah akusamee asikuingize motoni. Qur'ani ikiwa utaisoma na ukaifanyia kazi, itakuja kukuombea msamaha. Na kama ulikuwa hauingii motoni unaingia peponi, basi Qur'ani itakuja kukuombea Allah akunyanyue daraja zaidi. Na tumeona namna gani Qur'ani inamnyanyua mtu daraja. Wadhalika fadlullahi yutihi man yasha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.